La Waziri Alfred Mutua mwaka 2015 kuhusiana na ardhi hiyo, mtazamaji. Na tukisonga mbele tukielekea kule Kisumu, tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imefika kwenye kaunti ya Kisumu ambako kulikuwa kumenyakuliwa shamba. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak pamoja na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o wamo kwenye soko la Kibuye ambayo ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye. Tufike kule mtazamaji, kwa mwenzangu Sydney Chazima atupashe anayoendelea. Naam Sydney, tueleze wamefikia wapi kwa sasa?
Shukran Nuru Abdulaziz, natoka hapa katika kaunti ya Kisumu kama ulivyosema, na afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak yuko hapa pamoja na gavana wa Kisumu pamoja na maafisa wa kiusalama ili tu kufuatilia swala hili la shamba hii ama soko la Kibuye ambalo limesemekana kuwa lilikuwa linanyakuliwa na bwana mmoja tu ambaye anasema kwamba shamba hilo ni lake na apewe takriban shilingi bilioni 7 ili aliwachilie, ama kwa mfano anasema kwamba anataka kuliuzia kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kisumu samahani, shamba hilo. Na tumeona kwamba gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amesema kwamba kuna mali nyingine au mashamba mengine ambayo yamenyakuliwa huku Kisumu na wameweza kufanya juhudi na kuzirudisha katika mikono ya serikali. Tunaona kwamba pia CEO ama afisa mkuu mtendaji wa EACC amesema kwamba swala hili la Mavoko, amesema kwamba sheria ilitamka na sheria ilisema kwamba shamba hilo lina fikiana na it belongs to the county government of it belongs to the EAPC, na akasema kwamba sheria ifuate na kwamba ni pole sana kwa wale wanabomolewa nyumba zao, lakini sheria lazima ifuate. Na kutoka hapa katika kaunti ya Kisumu tunaweza kwamba kesi hii kuhusu soko la Kibuye linafuatiliwa zaidi. Nimeona kwamba gavana wa kaunti hii Anyang' Nyong'o akisema kwamba watazidi kufuatilia kesi hiyo hata wakienda kule mahakama ya mbinguni ili kuhakikisha kwamba soko hilo halijanyakuliwa. Imesema kwamba soko hili lina ardhi ya kupata ekari 18 hivi ambazo zinaweza kuchukuliwa. Nasema kwamba ikichukuliwa basi zaidi ya wateja ambao ni karibu 5,000 hivi watakosa mahali pa kufanyia biashara. Tumeona kwamba katika hafla ile kumekuwa na cheche ama semi zenye uchungu kutoka katika wanabiashara wa eneo hilo ambao wamekuwa wakitueleza ni jinsi gani unyakuzi wa shamba hilo ama soko hilo ingewaadhiri. Na mengi nitakujuza katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Nuru Abdulaziz, chukua.